Mwangaza na nafanya kazi na Maisha Magic Bongo. Niko department ya marketing. Na ni sisi ndio tuliotoa zawadi hii pamoja tukishirikiana na DSTV.
Okay, kwa Mtanzania ambaye labda hajui, labda ungetuelezea labda ilikuwaje kuwaje, labda mpaka mchakato mkaanzisha, yani kuna nini ambacho kimetokea yani?
Kilichotokea ni kwamba sisi katika kipindi cha harusi yetu tuliamua kuwapa watazamaji wetu zawadi, na ni unajua ni sehemu tu ya kuwa relevant kwenye society yetu, especially wa Tanzania. Unajua channel yetu ni changa na tunajaribu kukutana na kugusa maisha ya watu tofauti tofauti kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wanatupa zawadi ya kutuangalia sisi siku zote, kwa nini na sisi tujaribu kuwapa kitu kidogo? Kwa kupitia kipindi chetu cha harusi yetu tukaamua labda tuangalie ni nani, kuna watu wanahangaika huko, wana shida na ni kweli wanahitaji kufunga ndoa, ila sababu mbalimbali zinasababisha washindwe kufikia hilo lengo lao. So sisi kama Maisha Magic Bongo tukaamua kwa nini tusiandae shindano ambao pia litatusaidia watu waangalie kipindi chetu, lakini pia mtu ambaye anastahili aweze kushinda harusi ya ndoto yake.
Okay.
Yeah.
Na baada ya kuanzisha mwitikio ulikuwaje wa Tanzania?
Mwitikio unajua siku za kwanza haikuwa rahisi, lakini tulivyozidi kuendelea, maana tuliendelea kwa wiki karibu 25. Ilifanya vizuri. Tulikuwa na entries nyingi ambao ni zaidi ya 100 kwa kila wiki, na haikuwa kazi rahisi niseme kwa upande wetu, lakini ilibidi mshindi apatikane. Yeah.
Okay. Na tungependa kujua kwa nini Magreth na Solomon wao ndio kwa washindi, vigezo gani, walioshawishi vipi mkawachukua wao?
Okay, tukiwa tunaendelea na ile shindano, kitu kingine ambacho tulikuwa tunazingatia ni kuangalia yule mtu ambaye anastahili kupata harusi ya ndoto yake kwa sababu fulani fulani. Nasikia? Na pia tulikuwa tunatoa zawadi kwa mtu ambaye ametizama harusi yetu, anajua kipindi cha harusi yetu, anajua kuhusu Maisha Magic Bongo. Unaelewa? So ni mengi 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 yapo, lakini sitaki kusema, nataka mtazame.
Okay. Na issue kama hii labda ndio ishakwisha au itaendelea kila siku yani?
Kwa sasa siwezi kusema ni nini haswa kitaendelea, lakini nachojua huu ndo mwanzo wa kutoa zawadi kutoka kupitia Maisha Magic Bongo. Umeona? Yaani tumetoa harusi sasa hivi na msimu wa tatu unaanza, na hii harusi ndio itakuwa kipindi cha kwanza kwenye msimu wa tatu. Na naamini Watanzania na watazamaji wote watajua kwa nini tulimpa Solomon hii harusi. Yaani ana vitu alipitia yeye na mke wake wakiwa wachumba mpaka hivi sasa walipofikia, changamoto mbalimbali. Sasa nikisema mengi watu wataangalia. So tunataka muangalie, maana hivi vitu vyote tumeviweka kwenye kipindi cha harusi yetu. Hapa sio tu kwamba tumewapa harusi, ni harusi yao, we respect their privacy, but it's also a production. So tunachoomba Watanzania, endeleeni kuangalia harusi yetu, endeleeni kuangalia Maisha Magic Bongo, mengi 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 yanakuja.
Na kwanza mimi nimeshangaa, nimeshtuka kwa sababu mimi ni mteja wa DSTV kwa muda mrefu, na hiki kitu naweza kusema kwamba ni wigo mpana ambao umepanuka kwa namna ambayo itawafanya DSTV kuwa na wateja wengi sana, kwa sababu ni tukio ambalo kila mtu hajawahi kutokea, hata vituo vingine au taasisi nyingine zinazofanya shughuli kama DSTV hazijawahi kufanya kitu kama hicho.
Unajua kuna tofauti ya baraka na muujiza.
Yes.
Ningefanya kitu chochote cha kufanya mtoto wangu ashinde, ningesema nimebarikiwa. Lakini kwa kuwa ilikuja ni muujiza. Kwa hiyo bado naendelea kuita muujiza. Ninawashukuru sana DSTV kwa kuanzisha hili shindano. Lakini nina jambo ambalo linanifanya kwamba nifurahi, lakini bado wakati naendelea kufurahi namshangaa Mungu sana. Solomon ni mtoto wa tofauti kidogo. Kuna kitu kilitokea hapa katikati wakati anasoma, kimetokea hapa. Solomon akiwa form 2 aliyefanya mtihani, akafanya fujo kwenye karatasi la mtihani akaandika King Solomon. Walimu wakaniita, wakampa adhabu. Nilipokuja kutajiwa ukumbi ni King Solomon, bado niliendelea kumshangaa Mungu, kuna nini hapa? Kwa maana hiyo Mungu aliiandika hii siku kabla Solomon hajawa mtu mzima. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninawashukuru na nyinyi kwa ushirikiano wenu. Mungu awabariki na hiki kitu kiendelee, kimfae na mwingine.
Yeah, kwa tuseme alitabiri kabisa siku yake muda mrefu. Okay, kocha, mwisho kabisa una kipi cha kuambia DSTV?
DSTV sisi kama baba alivyosema ni wadau.
Ndio.
Na mimi ninaangalia sana hii harusi kwenye hii nini channel yenu. Sasa na mimi naenda kutizama kama ninavyotizama za wengine. Kwa hiyo naomba hivi, Kwanza imechukua vijana wengi, imewaajiri vijana wengi, ninapenda.
Yeah.
Watu wengi wanafanya kazi.
Okay.
Kwa maana hiyo ninamuomba Mungu awaongezee baraka ili kipanuke kiwe kikubwa zaidi.
Nashukuru sana.
Mungu awabariki.
Kwa mara ya kwanza baada ya kusikia kwamba DSTV wameanzisha mchakato huu, ulihisi kwamba Magreth angeshinda?
Hapa sikuhisi kwamba atashinda, lakini nilimwambia kazana kumuomba Mungu. Nikajua kwamba akikazana kumuomba Mungu, Mungu hakosi kutenda mambo yake.
Yes.
Na kweli Mungu akatenda mambo yake na akashinda.
Okay. Na baada ya kusikia kwamba Magreth ni mshindi, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza?
Yaani kwa mara ya kwanza nilijisikia furaha sana sana. Nikamwambia Mage, yani hiyo furaha nilio nayo nilitamani hata nitoe machozi.
Ndio.
Lakini nikasema ngoja tumuinulie Mungu shukrani pamoja na waliompa hili zoezi.
Okay.
Tulishukuru sana.
Na okay.
Tunashukuru sana DSTV.
Una kipi cha kumwambia Magreth katika siku yake hii muhimu ya leo?
Kitu cha kumwambia Magreth ni kwamba aendelee kuwashukuru DSTV kwa kuwamwezesha kufanya hii harusi yake. Awashukuru sana, maana isingekuwa ni hivyo nadhani hata si wazazi tusingeweza kufanya kitu kikubwa kama hichi.
Kwa kweli.
Hichi ni kitu kikubwa sana na tusingeweza kuingia kwenye ukumbi mzuri namna hii.
Ndio mara ya kwanza.
Hii ni mara ya kwanza.
Okay, kweli kabisa. Kwa hiyo cha mwisho kabisa kwa DSTV unawaambia nini we DSTV kabisa?
DSTV nawashukuru sana, nawashukuru kwa hili tendo walilolifanya. Kwa kweli tusingeweza kufanya tendo kama hili, lakini tunawapa asante, tunawashukuru mno, na Mungu azidi kuwapa maisha marefu, wazidi kuwapa watu kuendelea kudhamini.
Kuendelea
Okay, nazungumza na baba muda huu. Baba, shikamoo.
Marhaba bwana, ujambo?
Sijambo.
Kwema eh?
Umependeza sana wewe pia.
Asante sana, ubarikiwe.
Okay. Haya. Na baada ya kusikia mabinti yako ameshinda Magreth, ulikuwa wapi kwanza?
Mimi nilikuwa Arusha, actually nilikuwa nyumbani, akanipigia simu, kaniambia aliingia kwenye hichi kinyang'anyiro cha hii nani hii ambayo inadhaminiwa na jamaa na DSTV.
DSTV.
Akaniambia wadhamini, amini washindi walikuwa ni wengi kama 1100 na kitu washiriki, lakini wale wakaenda wakapanguliwa wakabaki kama 400 na kitu, na katika hao 400 na kitu bado wakapanguliwa wakabaki wanne.
Washiriki. Ndio.
Katika hao wanne wakawini wao, ya wakawa winner.
Wow. Ulijisikiaje baada ya kuona kwamba Magreth ameshinda?
Nilisikia raha, yani ungepasua moyo wangu ungeona yani ile raha iliyoko huku ndani, na siwezi hata kuelezea.
Nakuona yote. Okay, una kipi cha kuambia DSTV sasa hivi?
Mimi nawaambia tu wawe na moyo huo huo mzuri wa kuweza kudhamini vitu kama hivi, kwa sababu ni vitu vizuri kwa jamii, ya vinaburudisha, vinapendeza. Ya kwa kweli wawe na moyo huo huo. Na tunaombea kila laheri, waendelee na watu wengine.
Okay, cha kumuhusia dada Magreth usiku wa leo maalum kabisa kwake.
Kwa kweli awe na upendo kwenye nyumba yake hiyo mpya, wapendani na mume wake Solomon. Ya siku zote wamjue Mungu, wamtangulize Mungu katika shughuli zao zote za maisha yao. Ya wapendani, upendo zaidi kwenye nyumba. Ya mambo mengine watafuata.
Kuwa karibu zaidi na SnS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SnS Sparking Conversation.